News, the National Transport and Safety Authority (NTSA) has intensified its crackdown on motorists flouting traffic regulations along the Nairobi-Eldoret Highway. NTSA Deputy Director Wilson Teigon revealed that human error accounts for nearly 80% of road accidents in Kenya. He urged drivers to rest adequately, avoid careless overtaking, and ensure they possess valid driving licenses. Teigon noted that since the operation began, there has been significant improvement in road discipline. NTSA has confirmed that 25 vehicles have been impounded for overspeeding, 18 of which are private cars. The NTSA maintains that the operation is part of a broader effort to curb reckless driving and reduce fatalities on Kenyan roads.
Zile accidents more than 80% road crashes zinakuwa kwa sababu ya human error ama human factors, maybe fatigue. Mtu tu anaangalia afai ku overtake na ana overtake na anafanya hizo vitu zote tu za binadamu. So ningewasihi because we cannot regulate behavior ya binadamu ama morality ya binadamu. Kama unaona ufai ku overtake gari in a continuous yellow line, why should you overtake? Because you are endangering. Ama una overtake gari kama tano, most likely unaweza kutana na lori na ziweze kuleta shida.
Tumeweza ku detect so far, tumeweza kushika magari 25. Kwa hiyo 25, 18 ni ya overspeeding. Na kwa hiyo overspeeding nyingi ni magari za private vehicles. Na tungependa kuwajulisha pia hao ambaye ni madereva ambaye wanaendesha hizi private vehicles wazingatie sheria, waangalie, wasome kibao, kama ni mahali pameandikwa 50 waende na hiyo 50, kwa sababu kuna umuhimu kwa nini iliwekwa 50, ndio tuweze kudumisha usalama barabarani.